Mchezo ulitazama vipi?
Kikubwa kwanza tunashukuru kupata pointi 3, hiko ndio kitu ambacho nimekusudia. Hayo mengine timu ilichezaje nini nini, wachezaji hawezi kuamka kila siku wako vizuri hivyo yani. Kikubwa pointi 3 tumepata, tunashukuru Mungu. Tunajiendelea kujipanga na mchezo unaofuata.
Mechi ya Yanga dhidi ya KMC haijawahi kuwa rahisi, tufahamu hivyo, lakini kulikuwa na wasiwasi kiasi gani baada ya kuona kikosi ambacho kimeanza? Haujakuwa na hofu?
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu mimi namwamini kila mchezaji anayeanza wa Yanga. Yote atakayeanza mimi kwangu safi tu, limradi tupa matokeo hivyo. Ni KMC nao walijipanga kutaka kuchukua pointi 3, ndio maana unakuta kila tukikutana nao mechi inakuwa ngumu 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 kwa sababu nao wanajiandaa pia kuchukua pointi 3. Lakini yote kwa yote tumechukua pointi 6 kwa KMC, sio mbaya. Tunaendelea kujikita kileleni.
Sawa, point 8 mkononi, tofauti yako wewe na mtani, mbio za ubingwa unatazamaje? Kuna lolote inaweza ikatokea ama ni uhakika tumechukua?
Sisi hamna tunamfukuzia, sisi tunafukuzana na namba 1. Au wengine ndio wanatufukuzia sisi. Kwa hiyo wao pambane na hali yao, sisi tunapambana na namba 1. Kwa sababu mbele hamna mtu ambaye tunamfukuzia. Kwa hiyo hatuwezi kukatishwa tamaa na tukate tamaa mpaka kieleweke, mpaka dakika 90. Bado mechi kama sikosei 7 na hisi.
Au nani?
7 6 kitu kama hicho.
Saba.
Mechi 6 5 za kutangaza mimi ubingwa. Yeye mwenyewe ndo anakuja kunitangazia ubingwa. Nikisha nani makofi mawili matatu anatangazia ubingwa. Sina pressure na hilo kwenye ubingwa.
Kiwango cha Fiston Mayele kama kimedrop hivi, kila siku anaahidi watu watatetema, mwisho siku watetemi. Tusemeje kwamba ndio ile tayari misumari au ni nini?
Hamna kiwango akija drop, kiwango chake ni kile kile tu, umeona. Kikubwa kama timu inafanya vizuri sawa, sio kwamba lazima kila siku afunge yeye. Yule ni mchezaji, unaweza kuta hajamka vizuri hivyo yani. Anapata nafasi hajazitendea zile vile inavyotakiwa. Ndio mchezaji jinsi alivyo. Sio kwamba kila nafasi aifunge afunge, kila nafasi afunge. Hamna, sio roboti ile kwamba unali control tu, nataka licheze hivi, nataka licheze hapana, yule ni binadamu. Akipata nafasi anafanya vizuri, akipata nafasi anakosa, hivyo ndio mchezaji jinsi alivyo. Yote kwa yote timu yake inapata pointi 3. Yeye akushukuru Mungu.
Kiwango cha timu yako naamini kinakwenda kufanya nini kule Mali dhidi ya Real Bamako?
Ya, mi kule kitu ambacho ninachokifuata ni pointi 3 au pointi 1. Ndio kitu ambacho ninachokifuata kule. Ya swala la Yanga kufungwa kule sahau. Ya.
Sio kweli?
Kuhusu swala la Yanga kufungwa kule Mali sahau. Si kule tunaenda kutafuta pointi 3 au pointi 1. Tumemaliza kazi.
Baada ya kumfunga TP Mazembe ndo mnapata iko kiburi au manake nini?
Kikosi sio kumfunga TP Mazembe. Yaani sisi tunaangalia na kikosi tulichokuwa nacho. Tuna kikosi ambacho kinapambana sana. Kila mchezaji akianza anatamani yani aperform hivyo kutokana na alivyofundishwa na technical bench. Kwa hiyo kikosi ndio kinanipa jeuri mimi ya kuanza yaani nakuwa na confidence na kikosi kwa sababu naona kabisa tunaenda kupambana. Sasa kama tunaenda kupambana hakuna haja ya kukata tamaa kabla bado. Haiwezi kuwa mwisho mpaka ifike mwisho. Ya, kwa hiyo tunaenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3, ikiwezekana pointi 1. Ya, pointi 1 ugenini ni mali sana kuliko kitu kingine chochote duniani. Ya.
Kabla ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe, kikosi cha Mwalimu Nabi alipomwanzisha kapteni Mwamnyeto, mashabiki wa Yanga wote mliblame, yani hamkupendezwa na chaguo la Mwamnyeto. Baada ya performance, kila shabiki wa Yanga amefurahishwa na Mwamnyeto. Aendelee kuanza au asiendelee?
Unajua si mashabiki tunatofautiana, kila mshabiki na mtazamo wake na maono yake, jinsi anavyoona kikosi chake na performance ya mchezaji. Sawa, mimi siwezi kusema Mwamnyeto aanze au asianze wakati mimi sio mwalimu. Mwalimu ndo anaamua, anaangalia nani ameamka yupo kwa vizuri kuanza, nani ameamka kwa sababu hivyo. Nikisema kwamba eti sitaki Mwamnyeto aanze, Mwamnyeto si ndio huyo msimu uliopita sisi tumekuwa mabingwa bila kufungwa. Mwamnyeto ni kapteni wa timu, umeona? Mwamnyeto ni beki wa namba nganganga wa Yanga. Kwa hiyo sasa unaposema kwamba Mwamnyeto sijui kafanya nini, unakuwa unakosea. Tumemaliza msimu, Mwamnyeto kamaliza msimu hana kadi hata nyekundu hata moja. Sijui unaelewa. Tumemaliza msimu bila kufungwa. Umeona? Huyu ni waziri wa ulinzi. Kwa hiyo mtu anakuja anasema kwamba Mwamnyeto sijui kafanya nini. Wao mashabiki, ukitaka kujua kwamba mashabiki hawaliziki, mechi tumecheza kule Tunisia, ilikuwa watu walianza kumzungumzia kwamba tunamhitaji Mwamnyeto kutokana na kimo chake. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu ukalizisha mashabiki wote. Mashabiki ndio walivyo, mashabiki vigeugeu. Leo atakwambia tunamtaka huyu, mwisho wa siku akicheza vibaya oh hivi na hivi. Ndio tulivyo mashabiki. Lakini Mwamnyeto bado Yanga anamhitaji na Yanga Mwamnyeto anahitaji Yanga. Umeona? Ni swala la muda tu. Mwamnyeto ni bonge la beki. Kwangu mimi bonge la beki Mwamnyeto, bonge la beki. Yuko vizuri sana. Mtu amemaliza msimu yuko vizuri, msimu mzima amemaliza. Mechi za sina ngapi zote kazipiga. Hamna hata mechi aliyotokea sabu. Unasemaje Mwamnyeto ameshuka? Unasemaje Mwamnyeto hafai? Mwamnyeto ni bonge la beki.
Wewe sio miongoni mwa watu ambao walikuwa wanambeza Mwamnyeto?
Hata siku moja sijawahi kumbeza Mwamnyeto na sitakuja kumbeza Mwamnyeto kwa sababu kuna kitu ambacho ameturudishia wana Yanga. Yaani unajua sisi tulikuwa tuna Cannavaro. Unajua toka toke Cannavaro hatujapata beki wa hivyo ambaye wanaanza kuja kukava ile nafasi. Lakini umekuja kupata Mwamnyeto. Mwamnyeto kapiga msimu mzima, mechi zote kacheza. Hamna hata kadi nyekundu, hamna hata ile kuchoma hata kibinadamu hamna. Kwa nini leo niweze kumbeza Mwamnyeto?
Tofauti tukiachana na ushabiki wa Yanga, wewe kama mwananchi, leo katika posti Haji Manara aliposti picha ya John Bocco akimsifia kwamba yeye ni moja ya mastrika bora wa Tanzania kuwahi kutokea katika ligi ya NBC hapa nyumbani. Watu mashabiki wa Simba wamekuwa wakimbeza John Bocco.
Haji Manara leo ametoka kwamba John Bocco ni mchezaji mzuri sana na hakuna Mtanzania yoyote ambaye anayemfikia. Wewe shabiki wa Yanga, John Bocco unamwonaje wewe?
John Bocco kweli ni striker mzuri, lakini kwa sasa hivi tayari mkono wa kwaheri tayari ushampa. Yaani sometime unajua umri hauna kengele. Yaani alikuwepo bora kwa miaka mitatu iliyopita nyuma ndo alikuwa bora. Ukiangalia hata kipindi hicho nafasi ambazo anazipata sasa hivi anaingia kambani mara mbili mara tatu. Lakini sasa hivi ukiniambia kwamba John Bocco yaani ni bora, hiyo kidogo itakuwa yani nitakupata ukakasi kidogo kutokana na nafasi anazozipata, anashindwa kuzitumia. Tumeona amecheza mechi na Oloya akapata nafasi nyingi sana za wazi, kashindwa kuzitumia. Tumeona jana amecheza na Azam kapata nafasi kibao za wazi, kashindwa kuzitumia. Kwa hiyo sasa tunasema kazi na umri. Umri wake sasa hivi tayari ushamnyo, yani tayari maji ya jioni.
Unahisi katika klabu ya Simba tatizo lipo katika ufungaji au defense?
Yote kwa yote, kwa sababu kama defense inaruhusu magoli, umeona, na upande wa nani striker nao wanashindwa kupata magoli, basi tunaweza kusema kote wanashindwa, yani striker wao butu. Kwa sababu gani? Kama viungo au mawinga wanatengeneza nafasi, alafu mastriker wanapata zile nafasi hawazitengenezi, hawafungi, hawaingii kambani, unaweza kusema kwamba striker ndio ina tatizo. Huwezi kusema nani midfielder nani viungo wana matatizo.
Tuseme kwamba wamekosa mtu kama Mayele.
Ya, wamekosa mtu kama Mayele, afu wamekosa na mtu ambaye kama muda asili haya habasi. Mtu mmoja fundi sana ambaye anazaliwa kila siku upya.
Maanake Faisal sasa hivi hatakiwi tena.
Faisal anatakiwa kwa sababu ni bado mchezaji wa Yanga. Ila sisi tunamuimba mchezaji yote ambaye anaanza ambaye na yuko benchi. Ila kwa sasa hivi kutokana zimetokea tofahamu tofauti tofauti hapa katikati ndio kitu kimesababisha sisi tumsahau nani Faisal. Lakini sasa hivi sisi tunamuimba mtu mchezaji ambaye anatupatia matokeo, anatupatia flower na Yanga. Yoyote. Si umeona kama leo hapo Mzize kaamua flower ya Yanga leo. Umeona? Kwa hiyo sisi tunamuimba mchezaji yoyote atakayeanza, alikuwepo benchi, yoyote anayepigania lembo ya Yanga sisi tunamuimba.
Shukrani.
Asante.
Huyu hajui mpira.
Sawa, usiku wa leo unasafiri kuelekea Mali kumfuata El Bamako. Wakati wewe unasafiri wenzako wanajiandaa kuelekea Vipers Uganda. Unamwona wapi kwanza kwenye kundi lake ndio kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi hata moja. Uwezekano upo kutusua ama lolote linaweza kutokea.
Simba naombea kila la heri Uganda na naombea chochote Uganda akiwakute. Kwa sababu gani nimeombea madua yote mawili? Naombea kila la heri Uganda kutokana na Simba inawakilisha nchi yetu ya Tanzania. Umenielewa eh? Kwa hiyo mimi naombea lolote Uganda litokee, kama kushinda au ni kufungwa. Lakini ile kufungwa naombea sana afungwe. Kutokana na nini naombea wafungwe? Sisi bwana, mimi nikwambia ukweli. Mimi napenda kuongea ukweli. Mimi Simba ataifanya nini katika nchi siwezi kuipenda.
Wewe binafsi una ndugu yote ambaye anashabikia klabu ya Simba?
Mimi mke wangu Simba damu, shehe wangu.
Mke wako Simba
Mke wangu Simba damu.
ni mke ambaye anakula kile unachokitafuta wewe, anavaa kile ambacho unakitafuta wewe.
Kila kitu, hata sasa hizi hapa naweza kakaa mume wangu niletee kitu fulani. Mke wangu kabisa damu, hata siku nikwambia njoo nyumbani, mimi mke wangu Simba kabisa, Simba.
Umeshawahi kumnunulia jezi ya Simba?
Acha mke wangu, wadogo zangu wanifuata mimi. Sisi katika familia tuko 7. Yanga tuko wawili peke yetu. Ndugu zangu wote Simba, hadi mamangu mzazi mimi Simba.
Umeshawahi kumnunulia jezi ya Simba?
Mke wangu ana jezi ya Simba.
Kwa maana kwamba una mapenzi kidogo na Simba.
Mapenzi ya Simba sina, na mapenzi na mke wangu. Ile furaha yangu nyumbani siwezi nikaiuze. Umeshanielewa? Mimi mbona anafua jezi zangu za Yanga? Mbona ambaye niandalie nguo yangu fulani ya Yanga nahitaji kuivaa leo. Niandalie sakafu yangu Yanga naichukua. Naivaa. Ile ni mapenzi yake na timu yake. Ila mimi Simba kama Simba yenyewe siipendi.
Ulishawahi kumshawishi kuja kwako huko akakataa labda?
Najaribu kumshawishi. Na sitaki kurupuka. Ile mdogo mdogo ni mke wangu, kama nilimshawishi mpaka nikaja kumuoa, najua kumshawishi mpaka siku atarudi, atakuja Yanga.
Ikitokea bahati mbaya akakushawishi wewe ukaangukia kule, itakuwaje?
Haiwezekani.
Wanawake wana nguvu, mapenzi yana nguvu.
Haiwezekani. Niko tayari nitamwambia mke wangu niandikie talaka mimi niache, lakini sio mimi kwenda Simba.
Nafasi ya Simba unaionaje kwenye kundi lake?
Simba kashatoka, shughuli yake imekwisha.
Mechi bado zipo lakini.
Shughuli ya Simba imekwisha. Atamfunga nani? Katika kundi la Simba, Simba ndo kibonde. Kila mmoja sasa hivi anamwangalia Simba.
Simba hana kitu, Vipers ana pointi moja.
Vipers mpaka kesho kutwa Jumapili, mpaka kesho kutwa Jumamosi. Vipers ana pointi 4, Simba ana kitu.
Yaani umeshachungulia matokeo umeona kwamba huko anapokwenda Simba hawezi kupata chochote yani.
Sasa niambie katika kundi la Simba, hata mwenyewe kaangalia haraka haraka Simba atamfunga nani? Katika kundi la Simba tukaangalia haraka haraka Simba jinsi anavyo perform na sio na wenzio wanavyo perform. Simba atamfunga nani?
Raja akamshindwa.
Yule nani yule nani yule amemshindwa na vile vile. Sasa atamfunga nani Simba? Simba habari yake imeshakwisha, jipange tu mwakani, biashara nyingine iendelee. Sasa hivi watu waachie sisi wenyewe na kwa muda. Unajua vitu vinaenda kwa muda ujue. Vina muda tu, muda wake ukifika Mungu akujalia utaenda. Hivi vitu vina muda. Sasa hivi si muda wetu na sisi tuache kidogo, tuje nafasi kidogo. Na hata kimwili mwili kidogo kinakuja kuja. Unaona vi?
Nini pana Yanga?
Ashe wangu nyundo. Wewe mwenyewe uoni bwana. Unaona hii?
Yanga hiyo.
Mimi sijakuwa hivyo. Sio unaona kipindi kile Yanga kinaye peni kwa mashavu kama vile napuliza moto.
Sawa, neno la mwisho waambie wale ambao wanaamini kwamba huko unapokwenda Mali hakuna chochote ambacho unakwenda kupata.
Tusikubali maneno ya kuambiwa. Umeshanielewa? Sisi wana Yanga tuwe na imani siku tunapata matokeo. Tuwe na imani tunafanyaje? Tunaenda kupata matokeo. Kule Mali tuna mgongo ule Mali, tunakuja hapa. Yaani kwa sisi tumekosa pointi moja.
Kuna suluhu.
Tuna suluhu. Mali sisi hatufunge shehe wangu. Tutakutana Jumapili ijayo hapa, Jumapili tarehe 20 ngapi? Ya tarehe 10 na ngapi? Ya tarehe ngapi? Tutakutana hapa, nitakwambia nyinyi ndio mmeona. Baba, sisi tumejipanga kivingine, sio Yanga ile ambayo unajua wewe.
Mimi siku ile ile ambayo Yanga inacheza na kutafuta.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, karibu nyumbani Chamazi uje kumuona na shemeji yako.
Shukrani sana.
Anauziwa kabisa wa Simba, afu kwa mbele nyingine. Ndio waamini kabisa kama mke wangu mimi ananisikiza mimi mumewe. Mke wangu mimi Simba na wakwe zangu ni Simba. Ila mimi nimempata na mtoto wangu anaitwa Nabi mpaka sasa hivi na mwaka mmoja na mwezi mmoja. Nimemwita jina la kocha wangu Nabi. Nimemzaa mwaka jana mwezi wa pili.
Nasri Nabi.
Nasri bin Nabi. Na nikamwambia mke wangu mimi kutokana na Nabi na miaka mitatu mfululizo, miaka minne mfululizo hajachukua ubingwa. Na yeye mpaka mwezi wa pili huu tunampata huyu Nabi. Tunachukua ajili ya kuchukua ubingwa tayari. Huyu nimuite Nabi. Mwanangu anaitwa Nabi. Iko siku yote Mungu atakwenda sema nitamleta hapa na Nabi atamshika. Namwacha kwanza akae mtoto akue kue, ajanjaruke, amuone hata jina lake ampe mkono akupokee. Nitamleta hapa na nyewe wote mtakuwa mashuhuda, nitamwambia jamani nimemuona huyu. Huyu ndo pacha yake Nasoro bin Nabi. Tuombe uhai na usalama. Na mke wangu mimi nikamwambia mke wangu huyu na mimi namta jina la kocha yangu na akakubali. Na yeye Simba analia kabisa. Jana nimerudi nyumbani Simba alipofungwa kakasirika, hata ugali sijapikiwa. Ila nikakaa chini nikambembeza mke wangu pia ugali na akanipikia, maisha mengine yote akaenda.
Nitakutafuta.
Inshallah shehe wangu.